Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTVTANZANIA. Ah.
Kuna zile story baada ya msanii kufikia malengo ambayo anayataka, mfano mzuri, labda wewe kuna malengo ambayo unajiwekea na mkataba wako labda haukuruhusu wewe kutoka kwenye mkataba na wewe unataka utoke, hakuna vikwazo ambavyo alikuwekea labda kama ule ambao tuliona kwa msanii fulani Harmonize?
Ah, no. No, mkataba wangu mimi uko free afu flexible. Kwa hiyo hata kama nikitaka leo hii nasema wasifanyi tena ni sawa, kuna terms za kuzipitia, unazitimiza, unaendelea na mambo mengine. Mkataba sio vita. Mkataba ni makubaliano ya watu wawili, mna meet kwenye engo moja. Kwa hiyo nikiona labda kuna vitu haviendi kama ninavyotaka, na navunja contract kwa sababu mikataba siko chini ya mwanasheria bwana. Mwanasheria anaangalia terms hizi, basi inabidi kifanyike hichi na hichi na hichi. Fresh. Mkataba wangu mimi uko flexible, hauna noma kabisa.
Okay. Talking about festival ambayo umeizungumzia kwa mwakani utaenda kuifanya, natamani kujua ulikuwa ni mpango wa muda gani? Ulikuwa kabla ya kuwa signed au ulikuwa umekuja baada ya kuwa signed?
Mpango ulikuwepo muda, lakini nilikuwa sitaki kuwa na papala nao kwa sababu hicho sio kitu kidogo, kinahitaji nguvu. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe niliona kabisa nahitaji kufanya kitu kikubwa, basi nahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo unajua cha kwanza ni idea, alafu ufanyaji ni kitu cha pili. Kwa hiyo idea ilikuwepo, lakini kutokana sasa hivi nipo kwenye management ambayo ina uwezo wa kunipa mimi chochote ninachokitaka, basi nimeona hii ndio right time. Na pia nilikuwa kidogo nyuma kwa sababu nilikuwa nataka nimalize kumaliza album yangu, kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda kwenye tour huko kipindi sina package ya kutosha. Ndio maana hata sasa hivi nimebadilisha utaratibu. Sasa hivi kila mwezi natoa ngoma. Leo natoa ngoma. Hesabu siku 30 kutoka leo natoa ngoma nyingine kila baada ya siku 30. Kwa hiyo huo ni utaratibu mpya ambao nimeweka. Shida yangu tukifika kwenye festival niwe na package ya kutosha.
Okay.
So tena tunafika kwenye festival tunaanza kuimba tena kina Kabwela sijui kina nani, no. Lazima tuwe tuna package ya kutosha.
Albamu itakuwa official release lini?
Ni mwezi wa pili mwanzoni.
Okay.
Na kwenye kila festival huko nitakuwa nauza album.
Roma katoa ngoma mpya na caption yake ilizua maneno mengi sana, kila mtu aliongea la kwake kwa kile ambacho Roma alikiandika. Wewe na Roma ni washikaji sana. Tamani kusikia neno kuhusiana na Roma na kuhusiana na kile ambacho alikiandika kuacha muziki na nini.
Ndio maana niliuliza, mmeona sehemu Roma kaandika anaacha muziki? Au mmeona sehemu kaandika nyimbo yake ya mwisho? Nyimbo ya mwisho inaweza kuwa nyimbo ya mwisho kwenye vitu vingi tu. Ile ni nyimbo yake ya mwisho kwa jinsi ninavyojua mimi, ni nyimbo yake ya mwisho. Lakini kwa nini ni nyimbo ya mwisho? Hayo maswali sasa inabidi Bwana Roma mwenyewe ajibu kwa ukubwa kwamba kwa nini ni nyimbo ya mwisho. Kwa sababu mimi siwezi kumjibia majibu yake yote ya kwa nini ni nyimbo ya mwisho, lakini all I know ni kwamba ile ni nyimbo yake ya mwisho. Ila hilo neno la kuacha muziki mimi sijaliona binafsi. Hata kwenye ile caption yake sijaona hilo neno. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kawaida tu. Ni nyimbo yake ya mwisho. Kwa hiyo inaweza kuwa ni nyimbo ya mwisho ya vitu vingi sana.
Roma ameondoka Tanzania kwa muda mrefu sana na yupo Marekani kama ambavyo tunajua. Kuna nini behind ukiwa kama mshikaji wake?
Hakuna chochote. Roma mbona yupo kwenye shughuli za kisanaa? Na hiyo shughuli ya kisanaa ni alichaguliwa yeye kama yeye. Ilipelekwa proposal ya Rostam lakini ilirudi ya yeye kama yeye kwenye masuala yake ya kisiasa siasa. Kwa hiyo hiyo ni inamhusu yeye. Yule kule yupo kwenye shughuli ya kisanaa kabisa. Kwa hiyo haihusiani kabisa na masuala sijui ya stories sijui za nini, za nini, za hizo ni stories tu. Ila kule yupo kwenye shughuli za kisanaa kabisa.
Okay.
Kupitia nyimbo ya Roma mle ndani kuna vitu fulani ameviongea vinaonyesha kwamba yeye kuwepo Marekani inakuwa kama inamuuma kutokana na familia yake ipo nchini Tanzania, na wewe ni mmoja mshikaji wake ambaye familia yake huwa unaitembelea kwa moja ama nyingine. Ukienda kwenye familia, kitu gani ambacho waga wanakizungumza kuhusu Roma japo wana miss? Kitu gani ambacho wanakuambia ukiwa kama mtu ambaye uko kwenye familia?
Au unajua kabisa familia ambayo mtu ana mke, ana watoto wawili, watu hawezi kuacha, yani hawezi kuacha kummiss. Sawa, kummiss mume haiwezekani ukaacha hicho kitu kama hicho. Ni kawaida, period ni kubwa aliyokaa, lakini pia sio kama kakaa tu anakula bata, kuna kitu anachokifanya na hajakimaliza. Akimaliza nadhani atarudi, wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo hiyo ni sasa na pale ni sasa mwanaume unavyoondoka nyumbani unaenda kutafuta riziki huko. Haimaanishi utachukua muda gani, lakini swala ni upate unachokitafuta.
Fuata hiyo ndo kubwa.
Kuna vitu vingi viliongeleka baada ya picha ya mke wake ambaye yule ana mimba, vitu kama hivi. Viliongea vitu vingi. Roma ipo nje kwa muda mrefu.
Lakini vitu vyenu mkaja kujibiwa kwenye video, au sio?
Hata
Ni jinsi ya kuplay na ni akili za watu tu sometimes. Sometimes unawachokoza watu uone wanaotahisi vipi. Si umeona kama vile wamechokoza watu wamejaa. Kwa hiyo na amekuja amewajibu kwenye video. Kwa hiyo unaweza kuanza kuona okay, kumbe sometimes ni hivi na hivi na hivi na hivi. It's just a matter of creativity.
Stamina, katika video ya Kaka Tuchati kuna mdada alipita pale, alikuwa ameonekana upo naye chumbani. Ndio yule ambaye ndo mama Lionel ama?
No, sio. Sio, Mama Lionel hayupo kwenye video ya Kaka Tuchati. Sio. Video ya Kaka Tuchati hiyo ni msichana tu tulimtengeneza vile, kwa hiyo ni kawaida.
Lakini alivaa husika wa mama Lionel kwa sababu alionekana akiwa na ujauzito.
Sijui kama ni vinaingiliana huko, lakini sisi tulitaka tuweke vile ili wewe utuulize, na tunashukuru Mungu unatuuliza. Kwa hiyo lengo letu la kisanaa limefanikiwa mpaka hapo.
Kwa kile kilichotokea kwenye ndoa yako ya mara ya kwanza kabisa, changamoto ambayo ilikutokea, natamani kujua ni kitu gani ambacho ulimshauri mke wa Roma, kwa sababu yeye yuko Tanzania unajua, afu na mume wake yuko Marekani.
Akina Roma ndo, yani ndoa akina Roma ndo watakiwa nishauri mimi.
Okay.
Kwa sababu wao wako muda mrefu kwenye ndoa.
Testimony wako.
Yani na yule ni best man wangu na mimi. Wao ndo wanataka kunishauri mimi. So mimi ni washauri wao. Wao mimi nawaangaliaga kama kioo. Yes, jamaa wanapendana mwanangu, uvumilivu, wana uvumilivu sana, kitu ambacho wewe najua hutaweza. Kwa hiyo nikiwaangaliaga just na fly na enjoy kuona navonaga kila siku wako pamoja. Haijalishi nini wala nini. Kwa hiyo kuna kitu kinafunza pale kwamba mambo ya ndoa yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Mama Ivan ni moja kati ya wanawake wavumilivu ambao mimi nishawahi kuwaona katika hii dunia. Kwa hiyo sio mswala la mchezo mzee. Wewe mwenyewe ungekuwa uko sasa hivi ungekuwa tuseme uko Sweden mwaka na miezi miwili.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao
Unazijua pisi za town wewe.
wamepewa jukumu la kumlinda sana mama Ivan.
Na Mama Ivan namlinda kweli. Atoboi. Nalinda kweli atoboi, yani nipo.
Hongera kwa kundi la Rostam kuingia kwenye tuzo za MTV Mama.
Askari jamii nipo. Bwana.
Imekuwa ni nadra sana kwa wasanii wa hip hop kuingia kwenye tuzo.
Sio nadra. Wewe simalize tu sentensi kwamba ndo mara ya kwanza, mbona unashindwa kusisitiza tu?
Sasa kwa nini ipo hivyo kwamba wasanii wa hip hop mnakuwa hamuingii sana kwenye tuzo?
Nadhani ni kutokana na game yetu ya hip hop jinsi inavyo.
Au creativity ni ndogo sana?
No, game yetu ya hip hop inaikuwaga sana nyuma. Na wasanii pia wa hip hop tumekuwa tunajua kaka sana nyuma. Hatupush sana to the limit. Tunapush. Unaweza kukuta pia hatupewi support. Unaweza kukuta kuna maki mimi naona kabisa harakati za watu. Watu wanapush mzee. Yaani wanapush watu. Ukiangalia ngoma za watu wanapush, lakini unampushia nani? Unachokipush kinatakiwa pia kiwe pushed na wahusika, medias na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi ushindi wa kuwa nominated ule sisi tunaona kama ni ushindi wa hip hop. Yani ule ni ushindi. Unajua kuwa nominated tu kwanza. Kuwa nominated tu kaka. Yani ule ni ushindi tosha. Kwa kwetu sisi ule ni ushindi. Kabla hata huo ushindi wa tuzo. Huwezi jua mwanangu, unaweza kukuta nikapiga picha na mimi nimelala na tuzo kitandani, tumerudi nayo ikawa unyama tu.
Sasa hivi kuna upepo fulani wa wana hip hop kwamba mmekuwa kwenye mistari ambayo mnaandika, mmekuwa mnachanana kwa namna moja, tumeona kama kuna makundi fulani kwa hivi sasa yamekuwa yanapigana madomo design kama hiyo. Kwa nini hii inasababisha kuwa mwingie kwenye tuzo au ni mfumo tu wa maisha?
No, game ya hip hop inahitaji hivyo mwanangu. Yaani hip hop kawaida, watu kuchanana kwenye hip hop ni kawaida, na mimi nikisikiaga sistuki. Ndio maana hata mingi sasa mtu ananichana na cheka. Sema tu namwangalia ananichana nani. Nikimwangalia naanza kumpima kwenye uzani. Je, tunafaa kukaa kweli kwenye bato moja? Kuna kitu nitapata? Sio tu mimi niende studio nipoteze muda wangu, nipoteze nguvu yangu, mashairi yangu, nianze kukuchana wewe afu mimi siingizi chochote. No, hiyo siwezi. Hiyo ni utanichana mpaka kesho kutwa, sitokujibu. Mimi nahitaji beef yenye manufaa. Tunapozungumzia beef ya Rick Ross na 50 Cent, basi tunazungumzia ni beef kweli ya kibiashara, linapigwa show moja kubwa, watu wanavunja vibunda, wanaondoka wanaenda zao mbele. Si unanielewa? Ila sio tu kuingia studio tu sijui nini nini, na siwezi poteza muda wangu mimi. Na vitu vingi vya msingi vya kuandika. Kwa siwezi poteza muda huo. Ukinichana mimi nakuzoom tu. Lakini nikikuona kabisa wewe tunafaa kuwepo kwenye mzani mmoja. Wewe mbona unanichana saa 6, saa 7 na mimi nimekuchana? Yaani hizi tu.
Kama nani ambaye unahisi ipo kwenye level mnaweza mkachana?
Roma.
Achana na Roma.
Sasa mimi sina mtu mwingine sasa. Sina mtu mwingine. Ni Roma. Roma akiamka asubuhi katoa diss track, mimi mwenyewe simkawizi. Ni tunaenda tu hivyo hivyo. Siwezi mtaja mtu mwingine. Sababu kuna watu pia siwezi, yani kuna watu mimi siwezi kuchana nao. Yani leo hii mimi siwezi kutoka mbele naanza kuchana na Fid Q. Hiyo ni disrespect. Yani ni kumvunjia heshima Fid Q. Haijalishi usipime uwezo, usipime nini. Mimi kutoka mbele kumchana Fid Q ni disrespect.
Kwa haumuwezi Fid Q.
Hujanielewa? Unajua kuna mtu, hutakiwi kabisa hata kama unamuweza. Cha kwanza heshima. Heshima yangu mimi kwa Fidi, Professor, CJ Mo, sijui wewe. Wale watu ndio wametengeneza hii game. Mimi naanzeje kuachana? Siwezi aisee. Na nikisikiaga mtu anamdisi Fidi, sijui anadisi Professor nini, naumia. Naonaga yani hawa jamaa ndio wametutengenezea sisi mpaka sasa hivi maiki kibao zinanioje mimi. Unaanzaje kumdisi mtu namna hiyo? Unatakiwa umheshimu. Mimi nazungumza kwa marapa wetu wa saizi zetu hawa. Hawa ndio ukichokoza moto nitakuzumu kwamba tunakaa kwenye chungu kimoja. Lakini kwa watu wakubwa kama hao, mimi I do respect. Siwezi fanya kitu chote foolish kwa mabraza kama hao ambao wametengeneza game yetu.
BASATA wametangaza mwakani panakuwa pana tuzo ambazo zinaandaliwa hapa nchini Tanzania. Umejipanga vipi kuingia kwenye tuzo za BASATA ambazo zinaandaliwa mwakani, na pamekuwa pana upepo fulani kwa panakuwa hamna tuzo kwa miaka kadhaa hivi?
Tuzo ni kitu. Tuzo ni kitu sana. Zinatakiwa ziwepo. Kwa kama zipo ni unyama. Tutapambana tuingie kwenye categories nini. Kila mtu anafanya kazi yake kwenye engo yake. Kwa hiyo ni maendeleo. Kwanza BASATA kama BASATA kuwa na tuzo ni maendeleo. Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunakosa. Unajua inatakiwa iwepo tuzo yenye mdhamini. Ni kama zile unavyoziona BET, ni sio, unaelewa? Mdhamini yeye ndo anadhamini, lakini sio ndo mwenye tuzo. Sio inakuja sijui brand gani, sijui nini awards, sijui nini awards, sijui nini awards. Inatakiwa kama hivyo BASATA. Alafu wadhamini ndio waidhamini. Yes.
Stamina aliweke battle hapa, Stamina na Nay wa Mitego.
Yeah.
Tunadondoka naye.
Battle
Nay wa Mitego na Stamina.
Kwa nini tuweke battle? Yaani mbona unaenda kwenye, yaani kwa nini tuweke? Yaani kwa nini tu battle?
Okay.
Kwa nini tu battle?
Ndio hip hop inavyotaka.
Hip hop haitaki hivyo. Yaani inabidi iwe sababu. Yaani sio kwamba eti kwa sababu eti mimi na Nay labda washikaji au tunamudiana basi ndio huyo tuchanane. Lazima kuwe kuna sababu. Kwa hiyo hatu bato bato tu. Yaani tukirudi huko sasa tutakuwa tunarudi tena chini. Tushapote huo muda tushavushaga huko. Sasa hivi watu wanafanya biashara, wanatafuta hela. Hatuna muda tena wa kuanza kubato bato tena.
Okay. Yaani tukushukuru mzee wangu.
Eh bwana, asanteni sana wazee.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTVTanzania. Ah.